Hendu inaendelea. Ukienda kule Bungoma sima barabara inaendelea. Ndio maana tunasema sisi kwa mara ya kwanza tumeona maendeleo na pesa kutoka serikali kuu ikiteremka kutoka kule kuja hapa mashinani. Hata huyu Bishop Khamala nimemwona anaweka stima, si anaweka? Na wabunge wote si wanaweka stima? Miradi ya maji si iko kila pahali. Sasa sisi tunaambia wakabila kwamba sisi tutasimama na William Samoei Ruto, si namna hiyo? Na sisi tunaambia wakabila, unajua GACHAGUA alienda akamwambia watu waende maandamano, wakakataa. Wakamwambia tuende, hatuwezi enda tuchome mali yetu. Yeye akajua, akajificha. Akadanganya KALONZO na Maraga wafanye nini? Waende. Wewe KALONZO nakuambia kwanza, ulidanganywa tuende ufanye harambee ya president. Ukapata shilingi 40 million. Ukasikia aibu ukaambia watu andika tu pledge hata kama utoi, ati wewe unataka kuwa presidential candidate. Pledges tunasema watakuchangia 97 million. Hao watu wa mlima walikuwa wanakudanganya utakuwa president. Mbona hawakuja kukuchangia pesa? Kwanza umeonekana wewe hauwezi hata kuleta pesa, umeshindwa. Wakakudanganya ukaenda maandamano. Kwenda maandamano ulikuwa na Maraga na watu wengine tatu wanakusindikiza hapo nyuma. Kitu ikitokea kidogo unarudi kwa gari. Sisi Kenya tutaongozwa na muoga bwana. Hiyo kazi wewe hauwezi bwana. Hauwezi pambana na William Samoei Ruto bwana. Wewe mambo yako tunamaliza asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Na mimi sitaketi kabla sijawaambia watu ya Lurambi kwamba kule chini Kakamega tunaangalia uongozi wa Kakamega County. Kule juu Likuyani sisi tumesema tumefunga ikamba ya county government ya Kakamega na governor wetu ni Fernandes Barasa. Hebu nione mikono ya Fernandes Barasa. Aya, William Ruto. Italaji. Bishop Khamala three times, asante sana. Mimi nililetewa mama Lurambi shilingi 50,000. Thank you very much.
Asante sana. Wacha mimi niite kijana ndio tuombe, niite Khamala akuja aendeshe. Niende kwa Mary Emase ndio Baba wa Roma akuje. Tusiweke Baba wa Roma sana. Wacha niite kijana kutoka Kisii. Anaitwa Chafet Nyakundi, treasurer wa UDA. Wapi makofi yake nione? Ngoja ngoja. Wamama ya Kakamega, mchungane na huyu mungwana. Anaweza enda na wanawake wote. Sisi wanawake hatutaki namna. Wangapi wanapenda huyu jamaa? Hebu nione kwa mkono kama mnakubaliana na yeye.
Watu wa Lurambi oye! Mulembe! Mulimo! Mulibalamu! Musangalile! Tusalimiane hewani namna hii, hewani namna hii, hewani namna hii. Asante sana. Mimi pia nimefika hapa siku ya leo kwa sababu ya ndugu yangu huyu Bishop. Huyu Bishop ni rafiki yangu wa dhati. Wakati aliniambia leo lazima tuje tuchangie akina mama, nikasema mimi pia leo lazima nifike hapa Lurambi. Na mimi ninajua ukisaidia mama umesaidia jamii, kwa sababu akina mama hawana mpango wa akina mama nyinyi mko na mpango wa kando, lakini hii mpango ya kando inafanywa na akina nani? Wanaume wanafanya na nani? Nyinyi hamjui. So mimi wakati aliniambia nije hapa tusaidie akina mama, mimi nilisema kwa sababu nyinyi ni mama zetu, lazima nije hapa pia mimi niwache pesa yangu hapa. Na huyu mbunge wenu, kama kuna mtu anawapenda sana watu wa Lurambi, huyu mbunge wenu anawapenda sana. Lakini mimi niko na shida moja na yeye. Mimi leo nataka nishtaki huyu mbunge wenu, kwa sababu huyu mbunge kule bungeni anatusumbua sana. Yeye tukiwa kule, pesa yote ya Kakamega akiona yeye anataka ikuje hapa. Pesa yote ya barabara anasumbua, anataka ikuje Lurambi. Ile pesa ya level 6 anasumbua, anataka ikuje Lurambi. Pesa ya akina mama anataka ikuje Lurambi. Huyu wacha arudi nyumbani aje kusumbua watu Nairobi. Hapana, wacha arudi nyumbani. Wacha arudi nyumbani. Nyinyi ndio mnamtuma aendelee kusumbua watu Nairobi. Alete barabara, alete stima, alete maji, alete pesa ya kina mama. Nyinyi ndio mnasumbua yeye. Nyinyi ndio mnatuma yeye. Alete hii pesa yote. Nionyeshe 3 term yake, 3 term yake, 3 term yake.
Wacha niwaambie, huyu mbunge wenu yeye anafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Hii kazi yote mnaona inaendelea, huyu mbunge wenu anashirikiana na William Ruto. Na ndio kwa maana hata hapa, si hapa peke yake, ukienda Kenya mzima barabara zote zile zilikuwa zimekwama sasa zinaendelea. Ni kweli ama si kweli? Ikiwemo ile barabara inatoka Rironi kuja Mau Summit, ikuje hapa Kakamega, iende mpaka Malaba. Huyu mbunge wenu anashirikiana na William Ruto katika maneno ya stima. Huyu mbunge wenu anashirikiana na William Ruto katika hafla ya masomo. Mimi nimesikia mbunge wetu akisema walimu walikuwa wanataka waongeze karo. Mimi nataka niambie walimu hivi, katika bajeti hii ambayo tulipitisha juzi, tumeweka pesa bilioni 70, 784.5 billion Kenya shillings katika sekta ya elimu, ili watoto wetu waweze kupata pesa kwa mashule, waweze kusoma. Kwa hivyo wasijaribu kuongeza karo. Na katika hiyo budget bado Mheshimiwa Rais na huyu mbunge wenu ameweka pesa ya kuongeza walimu wengine 24,000 ili watoto wetu waendelee kusoma. Huyu William Ruto chini ya miaka 3 yeye ameandika walimu 100,000 na sasa anaandika walimu wengine. Huyu William Ruto, zile soko zetu ambazo zilikuwa zimekwama, William Ruto ameanzisha soko mpya. Hii stadium yenu ya Kakamega William Ruto anajenga. Level 6 hapa William Ruto anajenga. Kazi ambayo William Ruto amefanya, hakuna kiongozi ambaye amefanya kazi kama hiyo. Na ndio kwa maana sisi tunasema William Ruto lazima tumpatie term ngapi? Lazima tupatie William term ngapi? Wangapi wanasema William Ruto two term, two term, two term?
Haya.
Watu wa Kakamega, mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu juzi wakati wale wakora walisema watu waende maandamano, hapa Kakamega mlikataa mkasema hakuna maandamano. Wacha niwaambie wale ambao wanasema maneno ya maandamano ni watu wapuzi sana, ni watu ambao ni washenzi. Wakati tulikuwa tunataka wakuje Kakamega hapa watusaidie, walishindwa kukuja. Wakati tulikuwa tunataka wakuje wasaidie akina mama, walikataa kuja kusaidia akina mama. Waachane na sisi. Kenya hii sisi kitu tunataka ni maendeleo, na mtu ambaye atatuletea maendeleo hii ni Rais William Samoei. Rais William Samoei. Na wacha niwaambie, uongozi sasa iko hapa Sugoi. Si nyinyi mnataka pia nyinyi muongeze Kenya hii? Kweli kabila mbili peke yake ndio itaongoza? Kama mnataka uongozi kuje eneo hili la magharibi, wacha niwaambie, lazima tu support William amalize term yake 2, alafu uongozi kuje hapa. Nikimalizia sasa, unajua Faruk aliniambia nikikuja hapa mtanipanga. Nimengoja mnipange, akina mama mmekataa kunipanga. Mtanipanga? Lakini hata kama mmekataa kunipanga, mimi nimejipanga, nimeona mtu nitaingia hapo nichukue yeye niende na Naliaka. Kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu na mimi nawapenda nyinyi kama Waluhya. Mimi ile pesa kidogo kama treasurer wa chama wa UDA, leo mimi nawaletea shilingi 150,000 kwa mama wetu.
Wapi mkono ya huyu mungwana? Niangalie mkono ya huyu mungwana. Asante sana.
Nyinyi watu wa Lurambi, mimi nawapenda akina mama. Mwa!
Wacha niite kwa kifupi kijana kutoka Bungoma, Kimilili, Didmus Barasa. Hey. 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 Wacha kidogo, ngoja. Sasa wiki atamaliza wote. Anachezesha hivyo? Aongee ama asiongee?
Watu ya Lurambi, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Titus Khamala tumuongeze ingine 5, tusimuongeze. Mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Khamala, mimi nimekuombea wewe, ni bishop ya kupeleka watu mbinguni. Nataka nikuombee Mungu akupatie kipawa mpaka ya kuomba. Kama kuna mama hapa mzee yake amepotelea kwa Wamboi huko Nairobi, uombe Wamboi afunge simu ya ule mzee, mzee arudi nyumbani.
Mimi nakuombea upatiwe ile kipawa, ndio wamama hawa wasiendelee kuhangaika, kuumia na kusonga mbele. Na ndio maana nimekuja hapa kuleta pesa ili wamama wafanye biashara, wasonge mbele, maisha yao ibadilike, wale wa propaganda wakwende nyumbani. Jambo ya pili, mimi nikiwa kiongozi kijana Kenya hii, kabla Rais William Ruto akuwe rais wa nchi ya Kenya, vijana wengi walikuwa hata hawaoi bibi sababu uchumi ilikuwa imesambaratika. Wale wakora walikuwa wameiba pesa kwa treasury, uchumi Kenya hii ilikuwa haifanyi kazi. Vijana walikuwa hawaoi sababu ukioa msichana ya wenyewe na hauna pesa, polisi atachukua, atalisha yeye mtoto, atachukuliwa na headmaster, atachukuliwa na chief, atachukuliwa mtu mwenye ako na pesa. Lakini vile William Ruto alichukua hatamu ya uongozi, akarekebisha uchumi, sasa vijana wameanza kuoa bibi, wengine wanaoa bibi mbili. Hata nimeona mwingine pale anaunganisha waya hapo, mwingine ako pale namna hiyo. Babu, sasa uchumi inafanya kazi ya kusonga mbele. Na ndio maana tumeamua sisi watu ya kutoka mkoa ya Magharibi, kutoka Bungoma mpaka Busia, kutoka Vihiga mpaka Trans Nzoia, tumeamua tutapatia William Ruto miaka 5 tena, sio kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu ya kazi ambayo yeye amefanya. Yeye amekarabati uchumi ambaye ilikuwa imeporomoka.